Kwa ajili ya kumtukuza Mungu, nikuletee viongozi wa sifa. Karibu. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tazama muda na saa, Kristo, tuko mbele za uso wako Baba yetu uliye mwema, tunapoanza kipindi hiki cha sifa. Alika Roho yako Mtakatifu akatawale mahali hapa, kamhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako, akakusifu na ukitukuza jina lako Mungu wetu uliye mwema, maana wewe peke yako unastahili sifa. Nami niliyesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu, mfalme wa pekee, kanitumie kama jinsi upendavyo wewe, nikakusifu na kukutukuza Mungu wetu uliye hai. Najiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na ushukuru, amina. Bwana asifiwe. Tutaimba tenzi, tukimaliza tenzi ni Tanga bendi, Tanga mjiandae, amina. Alafu atafata ushirikiano, watamalizia Ebeneza. Fungue tenzi namba 67. Bwana uliye waita watakatifu Na tukamwabudu. Naomba ufunike macho yako tukamwabudu Mungu. Tutamwabudu Mungu kwa wimbo wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Ewe
Kati tunamaliza muda. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kawaida, sadaka ya kwanza hapa, ya pili hapa. Sadaka ya kwanza ni ya ibada, sadaka ya pili ya ujenzi wa kanisa. Na wakati huo huo tukiendelea kutoa matoleo, ushirikiano kwa mjiandae hapa wakati tukitoa matoleo. Karibuni.
Mzee wa zamu unaendelea mahali hapa.
Amina, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Basi tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Tumemwona akituhudumia kwenye ibada yetu ya sifa. Ongeza makofi mengi tena kwa Yesu. Amina. Basi kanisa letu linapenda sana wageni. Wasimame hapo walipo, wapunge mkono namna hii. Kama wapo wageni, niombe usimame upunge mkono kama upo mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Naona wageni hamna. Niulize kama kuna mtu alikuwa amesafiri asimame, kama yupo aliyekuwa amesafiri. Karibu hapa mbele uweze kusalimia kanisa, wewe uliokuwa umesafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nimetoka kikazi, nashukuru maombi yenu nimerudi salama.
Bwana Yesu asifiwe. Na muda mwingi sipo hapa, ni sikusafiri, ila nimeenda kutibiwa. Mimi nilikuwa mgonjwa, ingawa nilikuwa nafika tu hapa huku nikitumia dawa, lakini kwa baadaye waligundua wataalamu wangu kwamba tatizo linatakiwa operation. Nilikubali, nimetibiwa, nimepona. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu ameniona, Mungu amenisaidia, nashukuru sana. Nashukuru kanisa kwa maombi yenu, nami nayo sababu ya kumtolea Mungu shukurani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusalimiane tena hivi hewa namna hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nilisafiri, niliaga kanisa kwamba nitasafiri, lakini nilitoa maelekezo kwamba nitafanya kazi ndani ya siku 4 au 5 nitakuwa nimerudi. Basi sana. Lakini sasa nilipoenda kule sikufanikiwa kurudi, kubaki huko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikufanikiwa kurudi. Siku niliyofika pale kule nilikuwa nafanya kazi kwenye hospitali ya wilaya ya Bahi. Kwa hiyo siku niliyofika pale ndio siku ambayo waziri wa afya alikuwa akikagua ile hospitali. Basi sana. Kwa hiyo akakagua akakuta bado kuna changamoto, bado haijakamilika vizuri. Kwa hiyo sasa hapo ndo kawa kuna nisema kama nisuluhishe kwamba shida ni nini ambacho kitu kimesababisha nisikamilike kwa wakati. Kwa hiyo injinia akawa na kazi ya kutembea tembea pale mara kwa mara, anakuja mpaka Jumamosi jioni sana. Kwa hiyo ndio sababu iliyonifanya nisirudi. Asante sana. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi yenu. Nirudi siku ya Jumamosi usiku baada ya kumalizana maongezi na injinia. Baada ya kurudi Jumamosi usiku, Jumapili asubuhi ile iliyopita nilikuwa nimelala pamoja na familia yangu pale ndani pale. Basi sana. Saa 12 asubuhi nikaona mtu umeanguka ukapiga nyumba. Basi sana. Lakini wengi wanajua nyumba yangu. Hivi wangapi wamefika nyumbani kwetu? Sawa. Huyu mzee Nyang'anya amewahi kufika nyumbani kwetu na wengine wengi. Ila ile nyumba ile wengi wanajua jinsi ilivyo. Sasa cha ajabu, mtu unapiga nyumba lakini hakuna hata tofali iliyomeguka wala kuanguka kuta hata ufa kidogo kutokea. Lakini japo ni mtu ulikuwa mkubwa sana. Basi sana. Kwa hiyo Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Basi sana. Basi Mungu abariki sana.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Napenda katika jina la Yesu. Nikiwa Ambacho kimenijia kichwani mwangu. Hapa kanisani kuna watu ambao huwa wanapangwa usafi. Amen. Kufanya usafi sio kitu cha mchezo. Na hii ni kwa sababu hatuna miundombinu mizuri kama kanisa letu. Sasa nilikuwa naomba ombi langu tufanye jambo moja.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Waliponiambia na twende. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Usikie besi hiyo, moyoni unajisikiaje? Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Waliponiambia twende, twende nyumbani kwa Baba, twende, twende nyumbani kwa Baba, twende, twende nyumbani kwa Baba. Vigelegele kwa Yesu. Twende nyumbani kwa Baba. Baba twende nyumbani kwa Baba. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Ibada inataka kuwepo na muziki. Muziki unaenda kwenye moyo wa mtu. Hakuna mtu asiyetaka kusikia muziki. Awe mlevi, awe kwenye msiba, awe masikini, au vipi, yani kila mtu. Amen. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru, asante kwa wema na fadhili zako. Ni asubuhi na mchana huu, Mfalme, tupo mbele zako. Utukufu ukurudie katika mambo yote uliyoyatenda tangu tumeingia nyumbani mwako. Mesimama na walimu mbalimbali kufundisha madarasa ya nje na madarasa ya ndani. Mesimama na waimbaji, wamesimama na watakatifu wote. Nami ni zamu yangu kusimama hapa pamoja na wewe na kuita Roho Mtakatifu mkuu wetu, tawale, utuongoze, waze nasi, malize nasi katika jina la Yesu. Amen. Basi ujumbe wetu leo, ushirika au moja. Ushirika au moja. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10. Ushirika au moja. Oh, Bwana tusaidie hapa, tutumie si dakika ngapi? Ushirika stroke moja. Sasa ushirika au moja tunasoma katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Naomba mmoja asome.
Wakorintho sura ya kwanza mstari wa kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 10.
Biblia inasema, basi ndugu nawasihi kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu. Hebu naomba nirudie.
Asante.
Basi ndugu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Haya yalikuwa ni mahubiri ya Mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu, akiliomba kanisa la kule Korinto, tena akiwaomba akimtanguliza Yesu Kristo kwamba wale watu wote wanene mamoja, wala pasipo wasiwe na faraka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu husema umoja ni nguvu na utengano ni jamani? Wanasemaje watu? Umoja ni nguvu, utengano ni nini? Ni dhaifu. Sentensi nafikiri imewahi kumwanzilishi wake anaitwa Abraham Lincoln alianzisha hii sentensi ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na baada ya kusoma kitabu cha Marko sura ya 3, unaona mstari wa 25, siku alianza, yani baada ya kufikiri Marko sura ya 3 mstari wa 25, ni kama vile alinukuu hapo akasema, si baada ya kujua hayo mafundisho ya Bwana Yesu yanasemaje. Siku moja Yesu akiwa anahubiri, wakasema huyu Yesu mchawi, huyu Yesu anatoa mapepo kwa nguvu za kipepo za Beelzebuli. Wakasema hivyo. Sasa Yesu katika majibu yake anajibu kama tunavyosoma hapa kwenye 23:25. Nani amefika asome? Nani amefika asome Marko 3?
Sura ya 3 na mstari wa 25.
Hey. Sawa.
Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Sawa. Asante. Kwa hiyo huyu mtu aliyeanzisha msemo alifikiria jinsi mafundisho ya Bwana Yesu aliyojibu, anajibu anasema nyumba ikifitinika. Hicho Kiswahili kufitinika juu ya nafsi yake inaweza kuwa kigumu kwako, lakini tunaweza kurahisisha kwa kusema hivi. Hiyo mstari sema nyumba au utawala ukigawanyika vikundi vikundi vinavyoshindana au gombana, nyumba hiyo imeangamia. Tunajaribu kurahisisha mstari. Unajua kusema hivi, Yesu akasema nini hapo, nyumba ikifitinika nafsini mwake. Hapo unaweza nafsini kufitinika nyumba tena nafsi inakuja. Uelewe hivi kwamba Yesu alipokuwa anajibu, Yesu wewe tunakuona huko hapa unatoa mapepo, unafanya hivi, nguvu unazotumia ni nguvu za kishetani, unamtoa shetani. Naye akajibu kama shetani anamtoa shetani, maana yake hapo hakuna utawala tena. Si tunaelewana eh? Shetani anamtoa shetani? Haiwezekani, hiyo kanuni haipo. Kwa hiyo kumbe ni kwamba penye wengi panataka watu wawe na umoja. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Wakiwa na umoja wanakuwa na nguvu, kama hapa mnavyoshambulia ili jambo la Mungu hivi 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 hivi, ile ndio nguvu zenu. Semeni amen. Sema amen, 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 amen. Kwa hiyo nyumba au utawala au kanisa kama hili likiwa lina vikundi vikundi, kikundi cha fulani, kikundi hiki, alafu vikundi hivi sio vya heri, vikundi vya kubishana bishana, vikundi vya kupigana vikumbo hivi, anasema hiyo kanisa mtaifunga karibuni. Jamani, Bwana asifiwe. Niliwahi kuabudu kanisa moja ilikuwa na vikundi, yaani vikundi, hata wakitarajika ibada wengine wanaenda hivi kikundi, sio wanaenda kwa sababu ana safari, mwingine anakaa huku, lakini kwa sababu ya tabia mbaya wanaungana hapa, anaweza kumsindikiza mpaka kama kule kwa Jarvis, kumbe inamgharimu tena aanze kurudi kwake ni magereza. Mwambie mwenzako epuka utumwa mbaya hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kanisa kama hili, nyumba yako kule unayoishi kule, mkitokea huyu ana kikundi, baba ana kikundi na watoto, na baba, mama ana kikundi na mtoto mwingine, halafu mnasema mchungulie huyu, muangalie. Hiyo nyumba mnatengeneza blanketi iliyochoka. Lakini ndio maana kumbe sasa inatakiwa muwe na umoja. Bwana asifiwe sana. Umoja ndio nguvu katika mahali popote. Bwana asifiwe. Twende umuhimu. Umoja ni muhimu katika kanisa au taasisi yoyote. Kwa kweli, umoja ni muhimu katika kanisa au taasisi yoyote. Umoja ni muhimu. Hata kwenye nyumba, familia lazima iwe na umoja. Mkiwa na umoja wote, nyumba yenu ina nguvu. Nilitembea mimi kwa kina Nyang'anyi kule kwao Musoma, no, wapi pale Tarime, Tarime. Nikakuta kuna jemba nyingine Kubwa, hata mzee Nyang'anyi mwili hafiki. Nikakuta nyingine ndefu, njemba ziko pale na shuhuda mbalimbali zinaonyesha hawa watu wana ukoo mmoja, wanatoka pamoja. Tembeza tembeza hapa kwa kaka yangu, hapa kwa kaka, hapa shemeji, hapa hivi, hapa kwa mama mzazi, nikamkuta na mama yetu pale, safi. Haikutosha kwa mashemeji na watu mbalimbali kule. Kaona hawa watu hao wana nguvu kwa sababu pia wako pamoja. Wale wakaka wote wale wakaitwa, wakaja tukasalimiana nao. Haikutosha kusalimiana tu, kunywa supu pamoja. Nzuri kabisa. Maandazi nini si kule nako nzuri. Nazungumzia umoja, familia yenye umoja ina nini? Ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako, familia yako hakikisha mnatembea kwenye umoja. Mwambie mshika mkono bwana, kanisani upendo tu. Na umoja. Kama kuna tofauti zinazotaka kwa grupu, alafu kila mmoja awe na lake wake apigane nini, mnatakiwa mkae mapema, msitishe mambo mengine, muanze kuulizana, wewe ndugu yetu, shida yako nini? Wapi panasumbua? Kama watu tunatubu tutubu, kama watu tunaombana msamaha tuombane msamaha, lakini alimradi ile nini, umoja huu uwepo. Kwa sababu kanuni inasema kama sio hivyo, kwa mujibu wa Bwana Yesu, kama mnasema ni wanafamilia halafu pia hamna umoja, kila mtu ana lake, anasema wenzake hivi hivi, mjue ninyi mmeisha. Aisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umoja ni muhimu katika kanisa kabisa au taasisi yoyote. Ukisoma ule mstari tuliosoma ule sura ya kwanza wa Korinto 1 mstari wa 10 kuna neno linasema nyote mnene mamoja. Bwana asifiwe. Hata katika imani, ndio maana mnaambiwa Kristo muwe makini kuangalie, kwa sababu imani sio moja zote. Sisi tunaelewana jamani? Hata hii swala za imani, imani sio nini? Sio moja, ziko imani nyingi. Lakini imani nyingi zingine, imani unakuta imani yenye kufanana na ya kwako ndio imani unaweza kuishabidia. Tuko pamoja? Imani inayofanana na yenye umoja kama unavyoamini una sehemu pana sana. Kwa hiyo nyote mnene mamoja, kama vile alivyokuwa anafundisha mama yangu hapa kwenye Sunday school, asema zaka kwa mtu aliyeokoka ni jambo muhimu, tena kwa utaratibu mzuri sana. Sasa tunatembea tunaangalia wote tuna umoja huo, sio tu kanisani, nchi nzima na nje ya nchi. Hapa pana kanisa la walokole, okay sawa. Kuhusu zaka wanafanyaje? Umeona eh? Hii sehemu nimelikuta hapa. Wanafanya fanyaje wao? Nilikuta mhubiri sasa, kutoa zaka bwana hakuna na nini. Ujue hapo hamna nini. Hapo ni kikundi kingine kinachotwanga kingine. Kwa hiyo ni shida na Mungu haipo kwenye faraka. Kwa hiyo mmoja, hata katiba inazungumza ya kanisa kwamba wewe utashirikiana popote na watu wenye imani moja na wewe katika masuala ya ibada. Pige makofi. Masuala ya nini? Ya ibada. Sizungumzii misiba. Misiba utakwenda hata kama ni wanani. Lakini masuala ya kuabudu kama hivi na kuishi na kutembea siku zako za maisha yako, kwa kuwa umempa Yesu, wewe ni Muassemblies duniani, chagua imani yako hiyo popote iko sahihi, hakiki, kaa ili muwe na nia, muwe na nia nini mamoja. Amen. Sifiwe sana. Kwa hiyo hebu sema nyote mnene mamoja. Nyote mnene mamoja katika kila jambo. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Tukisema ibada hapa ni Jumatano, Wakristo wote tukitembea huko tunasema mimi sijaenda tu leo, lakini kanisani kwetu Jumatano ni siku ya nini? Ya ibada. Sasa zimezidi, zimezidi bwana, ndio maana mimi unaniona niko around huku. Ijumaa siku ya kufunga. Aha, kanisani kwetu.
Hata kama wengine siku ya Ijumaa wafunge, lakini hapa kama siku ya kufunga, hata kama umekula siku hiyo, waambie kwa hapa nimekula nimeshiba te, lakini wenzangu leo watakuwa wamefanya nini? Wamefunga. Useme wamezidi kufunga pale. Sasa mimi leo sijafunga na wala sina mpango wa kufunga. Hiyo ni roho nyingine. Wote mnene nini? Mamoja. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kiingereza wanasema all speak the same, kwamba wote tuseme sawa sawa katika kila jambo linalomhusu Mungu, tuseme pamoja sawa sawa. Katika jambo linalohusu familia tuseme nini? Sawa sawa. Baba anapanga, mama anakaa namna hii. Hii familia ina uweje? Mwingine anaendesha jambo lake kule mbali, mwenzake huko hajui. Alafu hiyo inakujaga vibaya. Nilikutana mwana baba mmoja hapa akaniambia, mimi bwana nimekula hasara sana. Nimenunua viwanja, mama watoto wangu, wake zangu, maana na wake wengi, wake zangu hawajui. Yaani nimepotea. Utafungua kesi vipi udai wakati hiyo familia yako haijui kwamba wewe una kiwanja sehemu na sehemu, huna umoja? Utadai vipi? Sio watakushangaa. Inabidi unyamaze. Kishachukuliwa huko tu lazima ujinga wa mtu kimeenda kimeenda. Lakini ungekuwa mna umoja wote mmenia mamoja. Hapa anasema wote mnene mamoja. Sema amen, amen. Kwa lugha ya Dodoma hapa tunasema hivi: mulonje hamonga muli zose mono mkulonga. Salome huko baba, mtumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mlonje nini? Mmenielewa vizuri watu wa kanda ya hapa? Eh? Mzee James anasema muongee. Mulonganile hamonga muliyoyose mono mkulonga. Hebu sije, mulonganile hamonga muliyoyose mono mfunoza mono mkulonga. Kwa lugha nyingine, ngoja nitoe mfano. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano na hawa rafiki zangu. Hebu njoni wawili, wewe na wewe. Wewe na wewe, chapa. Kimbia, kimbia. Uone. Sasa tunaenda sehemu fulani. Si tuko hapa. Sasa tunaenda kumtembelea nani? Tunaenda kumtembelea mama yetu aliyetufundisha Sunday school asubuhi, si ndio? Sasa tuna hapa tunaanza. Sasa bwana tunaondoka, si ndio? Sasa tukifika pale tunafanyaje? Tukifika pale kwanza wewe ndio uwe msemaji. Nasema ndio. Ndio. Alafu wewe hapa wewe utakuwa nini? Wewe utabeba ile sadaka ya kumshika mkono, sawa? Sawa. Kwa hiyo hapa ndo hiyo ndio mulonganile hamonga monozizo zono musaka ulonga. Unaona eh? Kwa hiyo tukienda sasa pale, tunafika pale, tunasalimia, tunatoka, tunaingia kwa utaratibu na tunatoka kwa sababu tulishaongea wote pamoja. Unaonaje kama hatukuongea? Tunaanzia hapo, tunahitimisha hapo, tunaagaje nyumba ya mtu. Sasa kama hatukuongea, bwana tukutane, tunaenda, tutaenda, hey. Sasa tukifika hapa, mwingine anaanza kuongea, mwingine anaanza kuongea, mama hii semosi ulinunua shilingi ngapi? Bwana tumekuja kuangalia semosi hapa. Bado mwingine mpaka unasema bwana punguza turudi. Huyu naye anasema eti hapa kochi shilingi ngapi? Sasa hiyo ni kwa sababu mmekuja hovyo. Mngekuja mmezungumza, msingekuwa na hayo, mnafika mnanyosha, mnamaliza matawanyiko. Piga makofi kwa Yesu. Sasa mfano mbaya waliokuwa wameangalia hamonga, yale aliyotaka kusema ni Anania na nani? Na Safira. Wao waliongea mamoja, alinia mamoja katika nini? Katika uasi. Baba amekuja amesema ndivyo hivyo hivyo kisamani yake. Yakampata kwa kumpata. Akaja baada ya masaa mangapi? Matatu. Mwanamke akaja akasema ndio hiyo hiyo, yakampata kufanyaje? Lakini ule ni mfano mzuri, japo ni mbaya kwao, lakini ndio definition ya hapa, maana ya hapa kwamba kama mnataka kwenda kusema jambo, hakikisheni wote mmefanyaje? Mmeshaelewana, mnaongea hapo, mnaishia hapa. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hata kama ni mfano mbaya wa yule wa Anania na Safira, lakini leo uchukue uweke kwamba inatakiwa kujenga tabia ya kuwa na nia, ya kuwa na mamoja, msemo mmoja, mlio mmoja.
Ndio kinachokumbushwa hapa kanisani. Kama tutasema hapa tunatakiwa watu watembee, mabinti katika utakatifu, mabinti wote kwenye nini? Kwenye utakatifu. Hakuna mwingine anapita sema utakaa hivyo kwenye utakatifu mpaka lini? Wote nini? Jamani, Bwana asifiwe. Baba mke mmoja, wote mke. Ndio fundisho letu. Kwa hiyo nyote mnene pamoja. Tuna mchango kama hivi, tumetoa mchango, tumemaliza. Bwana anataka hivyo, pige makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo uepuke, kama mko zaidi ya watu wawili watatu, mnapofanya jambo hakikisheni kwanza mmelipembwa, mmeliongea, mmekubaliana, mnaenda kuwasilisha, mnawasilisha, sio mmoja tena, mmekuja wote, bado unawasilisha. Mwingine amenyoa anatena nimetoka huko, anasema naomba niulize. Unamuuliza nani swali? Kwa nini hukutuuliza tulipokuwa kule watatu, unakuja kuuliza hapa mbele ya halaiki? Bwana asifiwe. Hata kama watu wanaenda kuoa mahali, si tunaongea na vijana na ndugu kwamba sasa hivi kwetu haoa ile binti. Sasa hapa tunakuweje? Tukasimame tuna milioni 3 basi. Tukifika pale tena hapa tunakwenda tuna target yetu milioni 3. Wakitaka utuzidi tunang'ang'ania hapa. Unaona? Lakini mmoja kama bado anauliza tu, tumekuja wote tumekubaliana milioni 3, bado tumekaa tunaongea, unasikia mmoja tena ananyosha mkono. Ni hawa watu walisema. Yaani mimi nashangaa. Sisi tunaweza sasa wewe unafanya kitu gani bwana? Jamani, Bwana asifiwe sana. Mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana Yesu. Kiwango cha umoja unaopaswa kuwa nao. Kiwango. Hapa nazungumza kiwango cha umoja unaopaswa kuwa nao. Kiwango cha umoja unaopaswa kuwa nao. Nitafundisha kwa ufupi hapa. Kwa hiyo wewe utachukua pale unapokosa. Kiwango cha umoja unaopaswa nao. Hivi ni kiwango kigani? Unaweza kupima kwamba hapa umoja uko kiwango gani? Kuna kiwango cha umoja unaotakiwa kila mmoja awe nao. Ili mtu aonekane ana umoja, tunapima kwa kiwango gani? Lakini kimezungumzwa pale, andika pale chini, Wakorintho wa kwanza 1:10b imeongezwa pale. Wakorintho wa kwanza 1:10b, ile sikusema A B yake pale.
Sura ya kwanza mstari wa 10b.
Sawa?
Wala pasiwe kwenu faraka, bali mudumu katika nia moja na shauri moja.
Sawa. Nia moja, shauri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili muone mmekuwa na mmenena mamoja, ni pale unapoona watu wana nia moja katika lile mlizungumza, lakini wewe kanisani huwezi kuona na nia moja. Utagundua hivyo watu agent mara moja kwamba huwezi kuona na nia nini moja, wala hawezi kuhitimu katika shauri moja. Huyu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia moja na shauri moja. The same mind and in the same judgment. Nia moja na shauri moja. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hiyo ndio kiwango cha kuonyesha una nia gani. Nia yako ni moja ya kwenda mbinguni kama wengine walivyo na nia ya kwenda mbinguni. Nia yako ya unyenyekevu au nia yako ni ya kiburi? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kanisa watu wote tunapaswa kuwa na nia moja. Sema amen. Nasemaje? Nia moja katika shauri moja. Shauri letu kubwa tunataka tumuone Bwana. Kwa hiyo kila mmoja anasimama imara mpaka tuone shauri hilo tunaenda. Sio mwingine ana hili, mwingine ana hili, mwingine ana hili, mwingine ana hili. Jamani, tupo pamoja. Kwa hiyo Paulo akazungumza kwamba hapa kwa lugha yetu ya Dodoma inasema mwezene weso limonga kanyi na uhile mumonga. Mwezene liweso limonga kanyi na uhile mumonga. Lakini ili mtu uone kiwango au kipimo cha huyu na umoja unaotakiwa wakati wote nia moja. Wewe angalia watu nia, sema amen. Ukitaka kumjua mtu ana umoja na sisi, angalia nini? Nia yake.
Kama humu kanisani ni ya kujenga au ya kubomoa? Kama kwenye nchi yetu ya Tanzania, nia ya watu wa Tanzania wana nia gani na nchi yao? Na kama utamwona mwingine anaonyesha nia ya tofauti ambayo inaleta mabaya, unajua kabisa huyu kweli ni Mtanzania, lakini mpaka sasa hapa ana roho nyingine, hana umoja na mambo pengine yanayotakiwa ya amani katika nchi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunatakiwa kuwa na nia moja. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuwa na nia umoja wa namna hiyo. Yaani wewe ukitembea kwenye nia, unajua nyinyi mnaokaa na watu andika, inawezekana kuwa na umoja wa namna hii. Hii inayozungumza, inawezekana kuwa na umoja wa namna hii na mwenzako katika kanisa. Yaani inawezekana kuwa na umoja wa namna hii na mwenzako katika kanisa. Inawezekana kuwa na umoja wa namna hii na mwenzangu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natembea na Bwana Javius, tunakuwa na nia nini moja katika mambo ya Bwana. Au unasemaje? Kama atakuja Javius au mimi namlalamikia Javius, bwana familia yangu iko hivi hivi. Javius kwa sababu ana nia nzuri moja atanitia moyo kwamba bwana tunakwenda hivi ndugu yangu hapa usiende hivi. Kwa atanitia katika swala la umoja, atatumia ile njia ya ujenzi sio bomoleshi. Pige makofi kwa Yesu. Kwa hiyo sasa inawezekana kuwa na aina ya umoja huu wewe na mwenzako hapa kanisani. Si umesikia kuna watu wengine hawaga wasalimiani kanisani? Yaani hizo za chofu hizo. Imani eti mtu mwingine anakuwa yuko humu ibadani alafu asalimiani na mtu fulani. Hivi mpaka sasa mtu unakuwa usalimiani na mtu fulani. Ukoje? Yaani mimi namshukuru Mungu hapa nilipo sina habari hata kwamba eti siwezi kumsalimia. Nani kwanza wapi? Hata nyumbani mtu anasalimiana, wewe rafiki yangu, sema rafiki yangu Bwana sifiwe. Amen. Habari nia nini? Mmoja. Unamshauri mwenzako, mshauri kwa nia moja katika lengo zuri. Bwana asifiwe sana. Biblia katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na watatu inapongeza maisha ya umoja. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na wanane, wa kwanza na watatu inapongeza sana maisha haya. Nani amefika anaweza kusoma?
Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Sawa.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja,
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza watu wakae pamoja kwa moja.
ni kama mafuta mazuri kichwani.
Sante, tupige makofi kwenye neno la Mungu. Yaani ukiwa una hata kwenye zile kazi ili uonekane unaendelea vizuri kazini, must be kwenye nia moja, si ndio? Na ule uongozi, hasa kama mambo yamenyoka inavyotakiwa kikazi. Mimi nafikiri utastawi sana. Kama unataka na kwenye ndoa yako iwe na amani, hakikisha unafuata jinsi mnavyoelewana hapo ndani kwamba hapa inakuweka. Sio mnaelewana kwamba hii hela weka, hii hela leo nimekugawia hii 20,000, hii itumie, lakini hii elfu kadhaa iweke mpaka haya. Mwenzako anakuja anakuta umejaza majaba. Umenunua majaba mengine marefu mpaka kiunoni. Alafu unacheka. Vipi? Yaani leo nimenunua majaba. Wewe una matatizo. Kwani alikwambia hiyo uweke? Sema amen. Sio ya kununua nini? Majaba. Wewe unaweza kusema nimefanya vizuri, eti maji hapa, maji nini? Hapa haikuwa nia yetu sasa, haikuwa mamoja ya kuzungumza. Kama ingekuwa ingekuja mezani tuangalie wakati gani, saa ngapi, lini, wapi. Si tunaona? Sasa afadhali ya leo haya majaba, mwingine anakuta akajibinafsisha kanunua tenge la kwake, au baba ameshanyuka suti ya kwake mwenyewe. Watoto huku wana viraka. Nguo ya kwanza ananunua yeye mwenyewe. Wewe utanichelewesha bure, barikiwe baba yangu wafunga. Kwa hiyo Mungu anasema ni vizuri watu kukaa mahali pamoja kwa moja, nyumbani, kanisani, kazini, kwa wazazi, uonekane mtu ambaye umekaa vizuri. Piga makofi tena kwa Yesu. Namna ya kuendesha umoja katika kanisa. Namna gani tutaendesha umoja katika kanisa? Namna ya kuendesha umoja katika kanisa hapa. Namna ya kuendesha umoja katika kanisa.
Amen. Hivi tunaendeshaje umoja? Yeye tumetolea mfano katika kanisa kama hapa. Namna gani tunaendesha umoja? Sasa ukisema kanisani, rudi mpaka kule kwenye nyumba. Mimi naanzia kwenye familia. Familia tunataka mke na mume wawe na umoja. Wazazi na watoto, hata kama wamekuwa, wanasema watoto hawakui, ila usiwasumbue. Watoto wakikua waheshimu. Yaani toto ukiona umelikuza liko la kike au la kiume pale, yaani wewe sio unaanza kumwingilia, kumchokoza, hiyo sio kazi yako. Wewe unatakiwa umheshimu. Sema amen. Yaani umuone huyu ni mtoto wangu wa kiume au mtoto wangu wa kike. Unaangalia wapi unataka kushauri, wapi anaweza kushauri, lazima asikilizwe, lakini sio anaingiliwa sijui kama nakosea. Mama yangu pale Javius wewe na mzee nani, tulienda kwa mama pale tukakuta binti yake pale, akatuambia mimi niliokoka kwenye nyumba yetu kabla ya mama yetu. Alitupa ushuhuda yule. Unaona, alitupa ushuhuda, lakini mama alimsumbua, hakumsumbua sana. Baadaye mama naye akaokoka akamfuata. Watoto waheshimiwe, mpe mkono mwenzako, mwambie watoto waheshimiwe bwana. Na ukiona mzazi hakuheshimu, hakutambui kama mtoto, ana criticize hata bila sababu, unabidi uwe na maombi naye. Unamwombea, mwambie Bwana, mfunulie na huyu mzazi ajue na mimi ni mtoto wake. Sasa mimi leo sina speech hapo sana, lakini namna ya kuendeleza umoja katika kanisa: moja, epuka migawanyiko na tii neno la Mungu. Tuepuke migawanyiko, tutii neno la Mungu hata katika nchi yetu. Ukitaka tuendeleze umoja, amani itawale, lazima kila watu tubaki tukijua sheria za nchi zinasemaje, tuzifuate, tuziogope, tuzitii. Amen. Si ndio jamani? Tuepuke, tunaepukaje? Tunaendeshaje umoja kanisani? Tunaepuka migawanyiko, alafu tunatii neno la nani? La Mungu. Kwenye nchi yetu tunaepuka migawanyiko, tunatii sheria na kanuni zinazoongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pa kazi unaweza kudumishaje umoja wako? Ni hivyo hivyo, kuepuka migawanyiko isiyo na sababu na kutii na kusimama katika kanuni zinazoongoza kwenye kazi. Hitimisho nasema kwamba ni muhimu kuchangia katika umoja wa kanisa letu. Katika hitimisho, ni muhimu kuchangia katika umoja wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama eti baba mitano, wewe pale una familia, anakuja mtu pale anaanza kuwavuruga kwenye familia pale. Yeye anatakiwa akija akute mna mama moja na mama yao kwako na watoto, na yeye achangie umoja, aonyeshe na yeye kwamba anaheshimu pale kinachoendelea. Au unaonaje? Lakini akija anaanza kuzungumza vingine, hachangii umoja. Si mnaelewa? Katika umoja, vile unavyoishi na mke wako, mume wako, vile kanisa linavyoendelea, akija mwingine hapo kwenu inabidi aheshimu hicho mnachoendelea, achangie na yeye kuonyesha tunaenda pamoja. Sema amen. Ni muhimu kuchangia katika umoja wa kanisa letu. Ni muhimu. Tunapomalizia, ni muhimu kabisa kuchangia katika umoja wa kanisa letu. Lakini jiepushe na mawazo. Unaona? Jiepushe na mawazo, matendo na maneno yanayoweza kuleta faraka katika kanisa letu. Wakati tunamalizia, tunakumbuka huu mmoja kwamba jiepushe na mawazo. Unaweza ukaanza kusikia shetani anakuletea mawazo peke yako. Jiepushe na maneno, unaweza matendo, unaweza kukuta mtu mwingine anafanya vitendo ukaiga. Jiepushe na maneno, unaweza kusikia mwingine anasema hivi hivi juu ya familia yako na wewe ukabeba. Jiepushe na mawazo, jiepushe na matendo, jiepushe na maneno yanayoweza kuleta faraka katika kanisa letu au familia yetu katika nchi yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 2:2 tutasoma nyumbani. Hapa ndipo mwisho wa neno la Mungu sasa. Bwana atubariki. Wafilipi 2:2. Tuwe na nini jamani? Na umoja. Tutunze nini? Wa nchi yetu, wa kanisa, wa familia. Au unasemaje Robinson? Robi unasemaje? Kutunza umoja pale nyumbani. Yule mdada uliopata ahakikishe anakaa paka sio mwingine ananipigia simu analia hapa, mtu hajaokoka anipigia simu analia jana jioni, anaambia baba, yaani hajaokoka huyu, hayuko around hapa, lakini sasa hayupo kwa sasa. Ananiambia Kwenye simu yangu. Baba mchungaji, ndio we nani? Mimi fulani, unasemaje? Sasa yule fulani mtoto alikuwa anakuja kuchota maji hapa, yule wa kiume. Yule nani, kwa sababu mimi namfahamu. Yupo, sina uhakika sana. Nasema amenifanya mbaya mimi. Wakati unaishi hapo, Msalato amenizalisha mtoto mmoja sasa na mwaka mmoja. Alafu sasa kumbuka baba, kuna kipindi niliadimika nikawa sipo hapo. Nakumbuka. Niliporudi akaongeza mimba nyingine changa. Yaani huyo mtu anaongea, nataka kuambia uone maisha yalivyo hopeless. Ameongeza mimba nyingine changa. Alafu katika hiyo sasa amemruhusu aende kwao, hana mawasiliano wala nini. Akimpigia simu, akipokea kwa ndani anasema mimi siko Dodoma. Sasa analia anasema hivi, sasa hebu baba mchungaji, naomba unisaidie mimi. Unisaidie hivi. Kwanza utafutie huyo mtu. Uangalie hapo kama yupo au hayupo. Ninaishije mimi nyumbani? Mtoto huyu ana mwaka mmoja. Na sasa kuna mimba nyingine changa. Hapa nyumbani kwa wazazi wangu naishije? Nashindwa kuishi. Sipati picha inakuweje? Na yule ameondoka hajamwaga huyu mama wa watu, dada wa watu. Kwa hiyo hata hivi, ngoja baadaye nitampa majibu. Hata hivi unaona inavyouma. Maisha gani hayo? Maisha Mungu anasema kama mnaishi wote lazima mnene mamoja, muwe na nia moja. Piga makofi kwa Yesu. Leo katelekeza toto, katelekeza ujauzito, katelekeza aliyekuwa anaitwa mke, kaacha, yuko kivyake si wapi na begi zake. Sasa hiyo ni mbaya, Mungu hataki. Biblia haisapoti mambo kama haya. Sasa huyo wa Jairus baba yangu, anashangaa watu wanachukua kamba, anakuta kesho ananing'inia mtoto kamweka hapa kifuani. Ananing'inia na tumbo huku linapochangamka mafuta kesha kufa. Ninakuletelezea hivi. Watu kama hawezi kuchukua watu wasichukue, wakae hivi. Na wewe kama unashindwa, hakikisha unatunza umoja mahali popote, na Bwana atubariki sana. Funike macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, kanisa lako tumesikia neno lako juu ya kuwa na umoja, kwa kuwa umoja ndio nguvu ya familia, umoja ndio nguvu ya kanisa. Penye umoja kuna ushindi, penye umoja kuna baraka. Hata siku moja Samueli alipomtuma Sauli kwa kinywa cha Mungu, Sauli aliporudi ameacha maelekezo aliyoambiwa, amefanya vinginevyo. Bwana ulisema umemkataa. Mungu umetupa imani. Saidie kila muumini kutembea katika imani sahihi, imani moja na wewe Kristo uliyeianzisha. Saidie kuepuka makundi maharibifu ndani ya kanisa au ndani ya nchi yetu ya Tanzania au katika familia. Katika jina la Yesu, wajalie kanisa kutembea kwa hekima na busara siku zote. Ijapo upinzani mwingi unaweza kutokea katika familia moja au katika kanisa au katika nchi, lakini Bwana mwaminifu utamsaidia mtu huyu kuwa mnyenyekevu na kushinda akitazamia msaada wako. Neno hili Bwana likatawale katika mioyo ya watu, katika jina la Yesu ikae maisha. Wote tuseme amen, tukimshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen, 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 amen. Makofi hayajatosha hayo, hayo hayajatosha. Asante sana. Mafundi mitambo, basi asanteni sana. Mnaweza kuzima, nataka tuendelee mambo mengine.